Haya yamefana zaidi kama watu wengine wanavyosema kwamba pengine na hamasa zaidi kulikoni ile ligi yenyewe, na ni kwa sababu ya maandalizi bila shaka. Hapa umeangalia leo kwa zawadi mbalimbali zimetoka, watu wamepata jezi, wamepata mipira, wamepata fedha taslimu, na kwenye ligi pengine hayo hakuna, lakini vile vile jambo lolote linataka uratibu mzuri, yani mipango mizuri, usimamizi mzuri na viongozi ambao wako makini. Nadhani kuna changamoto ya viongozi wengi na migogoro, wanaweka maslahi binafsi mbele kuliko ni maendeleo ya mpira miguu ama mpira miguu na michezo mingine kama hii basketball, na hiyo ndio inarejesha nyuma. Hapa hakuna migogoro nadhani kwenye uendeshaji. Ile kamati ya Karume Cup ina lengo moja tu la kuenzi mema na mazuri aliyofanya mzee Karume na kumwenzi hapa kwa vitendo, ndio maana mambo yamefanikiwa. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa viongozi wetu wa michezo ni kuwaweka uzalendo mbele na kuondosha ubinafsi na kuhakikisha kwamba wanaendeleza mpira au michezo kwa ujumla, ili na maslahi mengine binafsi yanakuja baadaye. Nafikiri ikifanyika hivyo tunaweza tukaona tuna mabadiliko makubwa kwenye michezo mbalimbali.
Tumeshuhudia wachezaji wachanga sasa ambao wanachipukia wanakuja. Mipango ya wizara kuangalia sasa hivi kuna academy mbalimbali ambazo zimefunguliwa za mchezo huu wa basketball. Mipango ikoje na mnaitazamaje?
Serikali ya awamu ya 8 na mipango mizuri sana. Tumeingia MOU na Refocus Africa. Ni kampuni ambayo ina base Marekani na wanasaidia mambo ya michezo, utamaduni pamoja na sanaa. Na kwenye michezo tuna mpango wa kujenga academy ya kisasa kwa kushirikiana na wao, ambayo itakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo basketball. Lakini vile vile wana mpango wa kuleta makocha ambao wamecheza NBA kuja kufanya kambi hapa na clinic Zanzibar kwa ajili ya kufanya mazoezi na mafunzo, na ikiwezekana kufanya scouting na kutoa wachezaji ambao wanahisi wana vipaji au wana potential waweze kucheza mpira Marekani au nchi nyingine kama wanavyofanya Hashim Thabit.
Sasa wito wako ni upi kwa vijana ambao wanashiriki mchezo huu?
Wajitokeze kwa wingi na waje kwenye mafunzo. Vijana wanaangalia zaidi show show, shangwe nyingi. Wajitokeze zaidi, wapate proper training, wafuate instructions, watumie mitandao ya kijamii vizuri, yani kujifunza zaidi watu wanachezaje, na wakifanya hivyo tunaweza tukaendelea mbele. Serikali pia ina mipango ya kujenga miundombinu kama nilivyosema awali. Kama bajeti tukipita, tunategemea kujenga viwanja 4 vya 4 in 1 hapa Pemba, na hapa tayari viko vingi, ili kutanua wigo, kutoa fursa wananchi vijijini kuweza kupata fursa hii. Ni bahati nzuri tumeona kuna timu kutoka Pemba this time, tena kutoka Micheweni, haijawahi kutokea nadhani. Kwa hiyo hiyo ni mwanzo mzuri, na lengo la serikali ni kupeleka huduma za jamii ikiwemo huduma za michezo mijini na vijijini na kutoa fursa kwa wananchi wote. Kwa hiyo nadhani kupata mafunzo, kukuwa na miundombinu, kukuwa na mashindano, tutakuwa na vipaji mbalimbali na tutaangalia fursa gani tunaweza kuwapatia kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe lakini na nchi kwa ujumla.
Nashukuru sana.
Thank you.
Dhamira yake hasa ni kumkumbuka Mzee Karume, muasisi wetu, na nafurahia kwamba watu wakijitolea kwa wingi kama hivi, nafurahisha kwamba tunamkumbuka. Unajua duniani watu wanasema unakufa mara mbili. Mara ya kwanza unazikwa, Mwenyezi Mungu akulaze pema, lakini pia mara ya mwisho wakati jina lako linasemwa. Kwa kila tukimkumbuka kila mwaka ni muhimu, na vijana wapate kujua muasisi wetu kafanya nini kwenye nchi yetu.
Basketball tukizungumzia Zanzibar Karume Cup ndio mashindano namba 1. Kuna tafakari sasa ya kuleta hata timu kutokea hapa visiwani Zanzibar kuja kushiriki mashindano haya
Kutoka hapa Zanzibar au kutoka nje ya Tanzania bara kuja hapa.
kutoka nje ya Tanzania
Okay. Na unajua kwa sasa hivi kwa kipindi hichi Karume Cup inashughulikia Zanzibar. Tulianza kwa Unguja tukaingiza pamoja na Pemba, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe uwezo mbele ya safari tutajaribu kushiriki wenzetu upande wa bara, tutaangalia kwa uwezo wetu inshallah.
Familia ya Wanakarume, ujumla wa hamasa hii ya timu, wachezaji na Wazanzibari, mnapokeaje hasa kwa mashindano haya?
Ndio. Tunafajirika sana na tunafurahia, na kila mwaka unatupa nguvu, kwa kila mwaka tutie na nguvu zetu tujaribu kuikuza hii Karume Cup.
Wito wako sasa ni upi
Wito wa vijana.
kupitia michezo?
Kitu kimoja nimefurahia leo kuona kwamba tukitazama timu mbalimbali miaka miwili mitatu nyuma tuliona walikuwa washaanza kuwa watu wazima zima zaidi. Kwa mwaka huu tumeona vijana zaidi, na hilo ni muhimu sana. Vijana lazima watoke waje na wao kucheza, waanze kujifunza. Na mlimsikia naibu katibu anazungumzia kwamba kuna lengo ya serikali kuhakikisha kwamba watajenga miundombinu ya kuhusu ya kune michezo kuhakikisha upande wa Pemba na Zanzibar. Kwa hiyo vijana mtokeni nje mcheze, na ni muhimu sana kwa health pamoja na akili yenu pia.
Inasaidia.
Uimara wa zawadi kuelekea mashindano mengine kila mwaka yanafanyika, utaendelea kuimarika kutoka hapa na kuendelea zaidi.
Tutajitahidi inshallah. Amin, asante.